Tuangalie concept inayoitwa akiba kabla ya matumizi. Ni concept ambayo in fact ukiweza kuishi hiyo itakusaidia sana katika kufanikiwa kuwa na tabia au kujenga tabia ya kuweka akiba. Na tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa sana ya watu wanashindwa kuweka au kuwa consistent kwenye kuweka akiba just because hawatumii hii principle ya pay yourself first, au tunasema akiba kabla ya matumizi, au kwa lugha nyepesi inaitwa jilipe mwenyewe kwanza, au kwa Kiingereza tunaita pay yourself first. Na kabla hatujazungumza hiyo concept, jaribu kufanya uchunguzi wako wewe binafsi, utabaini kwamba, na nafikiri wengi hichi kitu hawakifahamu, ni kwamba karibu asilimia 95 ya watu ambao wanatafuta pesa, kwa mfano kama sisi watumishi wa umma, tunatumia kipato chetu katika kuwalipa watu wengine. Kwa mfano kwa ajili ya kununua chakula ambacho kwa kiasi kikubwa kinaliwa na watu wengine, kama wewe mwenyewe unakula ni kwa kiasi kidogo sana, kugharamia gharama za malazi kwa maana ya nyumba na vitu kama hivyo ambavyo kwa kiasi kikubwa hauishi peke yako. Kwa hiyo utajikuta segment kubwa unalipa kwa ajili ya watu wengine, I mean mke wako, watoto wako, sijui wote wategemezi unaowajua. Lakini pia kuna gharama za mavazi, kuna kuwasaidia wategemezi wako wengine nje na familia yako. Sasa utajikuta wengi kweli asilimia 95 maisha yao ndio yako hivyo, ya watu ambao wanatafuta pesa. Kwa hiyo kwa kutokana na hilo sasa tunashindwa au wanashindwa kuweka akiba kwa sababu kwa kawaida mahitaji huwa yanakuwa ni makubwa kuliko kipato. Kwa hiyo tunakuwa so concerned kwa ajili ya kutimiza mahitaji ya watu wengine na tunajisahau sisi wenyewe, yaani unajisahau wewe mwenyewe kama ni mdau namba moja wa kipato ambacho unakitafuta. Sasa kuna kuja na hii concept ya pay yourself first. Ni concept ambayo yenyewe inataka kukuhamisha kutoka kwenye kuwafikiria kwanza watu wengine kuanza kujifikiria wewe mwenyewe. Naomba msinikoti vibaya hapa. Sisemi uache kutimiza majukumu yako, sisemi uache kuwahudumia watu ambao unawahudumia, hapana, ila nataka katika kuwahudumia wengine na wewe ujipe kipaumbele pia, ili unapotimiza malengo yao na wewe la kwako linakuwa linatumia la wewe kama mtafutaji namba moja. Hii concept ambayo tunasema ni inazungumzwa sana kwenye kama ni personal finance strategy, personal finance management strategy, zile mikakati ya kutawala fedha zako mwenyewe, ambapo kwenye hii concept tunaweka tuna prioritize kwenye saving. Hii concept hapa, concept hii nataka ku prioritize kwenye saving na kufanya investment kwenye portion ya income ambao unaitafuta kabla hujaanza kufikiria kitu chochote. Ndio maana inaitwa pay yourself first. Hii itakuhakikishia kwamba malengo yako yanayohusiana na fedha, kwa mfano kuwa na fedha ya dharura, kufanya savings kwa ajili ya ku retirement au kufanya investment saving kwa ajili ya investment yanafikiwa. Ukikuta watu kila mwaka, kwa mfano mwanzo huu tumeanza mwaka 2025, utakuta karibu kila mtu ana lengo lake kwenye kichwa, lakini mwisho wa mwaka tena tunakutana, utakuta asilimia 90 ya wale ambao waliweka malengo wamefikia malengo yao, hasa yanayohusu pesa. Yanashindwa kufikiwa kwa sababu wengi hawatumii principle hii au concept inaitwa pay yourself first. Kwa hiyo hii ndio pay yourself first. Sasa hii principle inajikita kwenye mzunguko, tunaita kuna mizunguko miwili katika maisha ya watafutaji. Kuna mzunguko mmoja tunaita mzunguko wa utumwa wa fedha. Mzunguko wa utumwa wa fedha ni ule mzunguko ambao unaanza kutafuta pesa, mtu akishatafuta anaishia kuwalipa wengine na mwisho anaishiwa pesa, na kwa bahati mbaya wakati mwingine huwa analazimika kukopa ili kuweza kukidhi mahitaji ya watu wengine, anarudi kwenye kuishiwa pesa, anaanza tena kutafuta, mzunguko unaendelea. Huu unaitwa mzunguko ambao ni wa utumwa wa kifedha ambao wengi sana tunaishi huko, wale ambao bado hawajatambua hii kanuni ya pay yourself first. Mzunguko wa pili ambao tunaita mzunguko wa uhuru wa kifedha. Sema uhuru wa kifedha pia watu naomba watofautishe, kuna tofauti kati ya uhuru wa kifedha na tajiri. Unaweza ukawa tajiri lakini usiwe na uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha hauna, yani sio lazima uwe tajiri ndio uwe na uhuru wa kifedha. Ni uwezo wa kumanage fedha zako usiwe mtumwa nazo. Ambapo huu mzunguko wenyewe unaanza vile vile katika kutafuta pesa, Hapa sasa kinachotofautika, unaanza na kuweka akiba, alafu baada ya kuweka akiba ndio unaenda kufanya mahitaji mengine. Ukishafanya haya mahitaji mengine, unakuja sasa unaweza ukaishiwa pesa kama alivyoishiwa yule mtu mwingine, lakini tofauti hapa anayeishiwa in fact anakuwa kama hajaishiwa kwa sababu kuna amount ya pesa ambayo aliweka akiba akajilipa yeye mwenyewe, na hiyo akiba akaenda kuwekeza somewhere. Sasa hata kama ukikopa kwenye mzunguko huu, wengi waliokuwa smart kwenye mzunguko huu, kukopa huwa hakui kwa ajili ya kuwafaidisha wengine, huwa kunakuwa kwa ajili ya wewe kuweza kuwekeza ili aweze kupata income kutoka kwenye ule mkopo ambao ameukopa. Hii ndio tunaita mzunguko wa uhuru wa kifedha. Fine, ataishiwa, but the time anaishiwa anakuwa na akiba yake somewhere ameiwekeza ambayo inaweza kumsaidia, tofauti na yule wa mzunguko wa kwanza ambaye anaishiwa mazima, hana chochote. So hii ni mizunguko miwili muhimu sana ambayo inabidi uifahamu kama sehemu ya kuanza hii concept ya pay your.